Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Rais William Ruto alizuru eneo la Mathare katika kaunti ya Nairobi siku ya Jumatatu kutathmini hali ya mafuriko na pamoja na kuwatembelea waathiriwa waliohamishwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo tofauti humu nchini. Rais alihutubia wenyeji akiwahakikishia msaada wa serikali kama anavyoarifu Chichi Josephine.
Baada ya majuma kadhaa ya mafuriko kuathiri wakazi wa Mathare na kuwalazimu baadhi ya watu kuyahama makazi yao, hatimaye Rais William Ruto alizuru mtaa huo kutathmini hali halisi ya eneo hilo. Rais alitangaza kwamba kila familia iliyoathiriwa itapokea kiasi cha shilingi 10,000 ili kupata makao mengine kwa muda wa miezi 3. Familia hizo pia zitapokea msaada wa malazi na bidhaa zingine muhimu za nyumbani.
Wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali.
Rais Ruto aliongeza kuwa familia zilizoathiriwa zitapewa kipaumbele katika ugawaji wa nyumba 20,000 za bei nafuu ambazo zitatangazwa hivi karibuni kwa ujenzi, akibainisha kuwa shilingi bilioni 1 zitatumika katika ujenzi wa shule na madarasa mapya ambayo yameharibiwa na mafuriko jijini Nairobi.
Mimi nataka niwatangazie hapa Nairobi, serikali tumetoa shilingi bilioni 1 ya kujenga mashule yenu upya. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni pale tutakapofungua shule, wapate shule yao iko sawasawa, ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma. Wale watu wote ambao wametoka katika riparian reserve, wale watu wote ambao watahama manyumba yao ili waepuke janga hii, watakuwa ndio priority list yetu wakati tunawapatia ile mpango ya housing kupitia kwa social housing.
Hata hivyo, Rais William Ruto alisisitiza kuwa azma ya serikali ya kuhamishwa kwa watu wanaoishi karibu na hifadhi za mito hadi maeneo salama ingali thabiti.
Tutasaidiana na wananchi to evacuate and to make sure that we relocate all citizens in riparian reserves for their safety so that we can protect them in a different place where we have relocated them. There will be enough food for them.
Chichi Josephine, TV47.